Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi allamana dina alislam birahmatihi wassalatu wassalamu ala rasul Muhammadi khatima anbiyahi wa imam almursalihi wa ala alihi wa sahabihi ila yaumiddin. Amma ba'di, wapenzi wafuatiliaji na wapenzi wa Nadwa Online TV na wapenzi wa video zangu kwa pamoja, wapenzi wa vitu vizuri, insha Allah taala. Miongoni mwa ahadi zetu tuliahidiana kwamba kuendeleza masomo mbalimbali, lakini tumejifunza kupitia maajabu ya shikeri namba 1, tukajifundisha namba 2, lakini tukasema namba 3 tutajifunza makoho pamoja na majina yake, lakini namba 4 tutakuja kujifundisha tena uchanguzi wa makoho na tunawezaje kuyatumia vizuri katika masuala ya kitibabia na mambo mengine. Lakini ndani ya namba 4, ndani ya namba 5 tutakwenda kufanya kujua koo gani ambayo linasimamiwa na herufi gani, inasimamiwa na nyota gani katika zile nyota. Pamoja tutaenda kujua koo hili linagawanywaje, kwa mfano dhuhari yake inaingia saa ngapi kupitia hilo koo kwa kupitia masiku maalum. Inshallah leo tutajifundisha majina pamoja na uchanguzi wake kidogo, kama kuitolea mahana, lakini tutakwenda kujifundisha zaidi na zaidi mpaka pale tutapokwenda kufikia biiznillah taala. Amin ya rabbil alamin. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadwa Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini ni kama wewe mpenzi wa vitabu vyangu, basi insha Allah usikose kufuatilia vitabu vingine ambavyo vinavyotoka sasa hivi na mengi na mengi zaidi, naamini mtakwenda kujifundisha ndani katika kitabu chake cha Maajabu ya Shikeri. Sasa koo lake la kwanza kabisa la Ishkeri linaitwa Dhahika. Koo kwanza kabisa linaitwa Dhahika. Koo la pili linaitwa Dahira. Koo la tatu linaitwa Ndugu. Koo la nne linaitwa Jamaa. Koo la tano linaitwa Kausaji Mzazi. Koo la sita Sinkafu. Koo la saba Inkis. Koo la nane ni Mirihi, na koo la tisa ni Bayadha. Koo la 10 ni Shemsi. Koo la 11 ni Zuhura. Koo la 12 ni Ndugu Adui. Koo la 13 ni Tariq au Kamar, na koo la 14 linaitwa Mwalimu. Koo la 15 ni Jitimai, na koo la 16 linaitwa Nakiyul Ahadi. Kwamba hayo ni majina yake, yana kazi gani, yanaingiaje, yana umuhimu gani? Nisikilize kwa makini ili na wewe uweze, lakini ni vizuri zaidi kwanza uyajue kwamba umepata, umetengeneza shikili yako, umeshagawanya, ujue kwanza ni koo ya aina gani. Ujue huyu ni kausaji mzazi ama Nakiyul Ahadi au ni ndugu adui au ndugu au jamaa jitimai ama inkisi au sinkafi ama mirihi. Kwa hiyo tutakwenda kujifundisha hapa hapa Nadwa Online TV, na katika clip hii tunaenda kujua miongoni mwa fafanuzi zake walau kwa uchache insha Allah taala. Mimi ni Mwalimu Libuka, usahau kunitumia neno niunge katika group langu la WhatsApp uende kujiunga na wenzio insha Allah. Lakini kama wewe mwenye maradhi mbalimbali ya pressure, vidonda vya tumbo, unasumbuliwa na tezi dume, una maradhi ya kuhara pasina break, una matatizo ya hedhi mara kwa mara, damu zako hazitoki, una maradhi ya bawasili, una shida ume umeingia ndani, una chango wewe ni mwanamke, ama una ngili maji na vitu vingine, mtafute Bi Zainabu kwa ushauri na virutubisho vilivyokuwa sahihi ili uweze kwenda kujitatulia tatizo lako mwenyewe. Na unaweza ukamtumia neno niunge katika grupu lake ili aweze kwenda kukuunga kujisaidia wewe mwenyewe. Lengo tutoke katika nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Usahau kwa 0713818586 ili uweze kwenda kujiunga na yeye. Lakini Mwalimu Libuka na hii ni Nadwa Online TV. Kama yeye ni siku yako ya kwanza kwa Nadwa Online TV, basi subscribe, like, share pamoja na comment, na usikose vitabu vyangu mbalimbali. Utanipigia kwa namba 0653955594 ili uende kwenda kujiunga. Tunapozungumzia koo la kwanza tumezungumzia Dhahika. Koo hizi koo zina yako makoo hapo 16 kama tulivyozungumza.
Lakini kwa wale wapigaji wa bao lazima wajue kwamba hili ni nini. Zaika akiingia hapa, akija ukimtoa akionana na dahera au na ndugu na hivi na vile, utaenda kupata ni kitu gani. Lakini utakwenda kujifundisha kidogo kidogo hadi na wewe utakuweza kwenda kujijua kwamba sasa huu ni uchawi, hii ni shida, ama hii ni matatizo tu hapa na pale. Lakini vingine kama hivi, haya matatizo kwako wewe mwenyewe tu, nafsi yako na vitu vingine. Hivi vyote vyote utakwenda kujifundisha. Kwa la kwanza tulizungumza linasema linaitwa Zaika. Kwa hili linazungumzia sana nafsi ya muulizaji yeye mwenyewe. Inaitwa ni koo la kwanza au ni koo la nafsi. Na kila jambo ambalo utaangalia hivi, hata kama umeona ni uchawi, basi uchawi wako utakuwa ni salama. Lakini kama ni mgonjwa hapo hapo ni ugonjwa wake ni uchawi, lakini umesikia sana tumboni au maradhi yake ya tumbo, basi lakini utakwenda kwenda kuisha tu basi na shida yoyote. Na kama umepata nafsi hii, basi kama na mtu huyo ana safari au na jambo lake lolote, litakwenda na itaisha tu salama bila kikwazo chochote. Lakini kuna koo la pili inaitwa dahera. Koo hili linasimamia sana mambo madogo madogo. Sawa sawa, kwamba unaenda safari au unaenda kufanya machumo au unaenda kufanya biashara yako, basi utapata, lakini utachokipata ni kitu kidogo sana. Maana dhahera ni kitu ni kidogo. Lakini wengine ungao wanazungumzia hii ni mali au koo la mali. Sawa sawa, lakini utapata na mambo yako yatafika salama, lakini utachokipata unakuwa ni kidogo. Lakini kama unahitaji kuangalia labda ugonjwa, basi ugonjwa huo kweli ni hupo. Kama sehemu hiyo ina mali, basi hiyo mali hiyo ipo. Na kama unaangalia labda ni mtu anakupenda au na vitu vingine ukapata dahera, basi ujue kitu ni kipo, lakini ni kidogo. So sawa. Ukija katika koo la tatu linaitwa ndugu. Kwa hili sana nazungumzia masuala ya ndugu. Ni kama uchawi basi umelogwa, ina maana ni ndugu wako wewe mwenyewe. Na kama unataka kufanya biashara, basi chunga sana na ndugu. Na kama una safari, angalia sana ndugu zako, angalia usipende kuongea ongea, inaweza kukusababisha matatizo. Lakini vile vile ukapata koo hili la ndugu, ni kama mgonjwa, basi ndugu huyo anapiga ana makelele ama ni jini ametupiwa, na ametupiwa na ndugu zake mwenyewe, na anapiga hizo kelele, na sababu kubwa kuna ndugu yake ama rafiki wa karibu alishawahi kufanya naye kesi au alishawahi kugombana na ndo amemtengenezea hivyo. Kwa hili sana linasababishiwa na mambo ya ndugu ama mambo ya kwako ya nyumbani kwako wewe mwenyewe. Koo la nne linaitwa koo la jamaa. Koo hili linazungumzia sana masuala mabaya. Sawa sawa, kukujadili, kukukalia vikao, lakini ni vibaya, kukutaka kukuangusha. Ndio maana ukuta kuna watu wanaanzisha biashara leo, mara nyingi watu ukuta amekopa huko, amefanya hivi, amefanya vile, ukuta mwisho ameondoka. Kwa hiyo ukasema, ukatazama labda biashara yako unataka kufanya, basi angalia sana watakaokuangusha ni ndugu zako wenyewe. So sawa, kwa mfano ukikuta labda mgonjwa, basi mgonjwa ana jini, lakini jini hilo ni la limetokana na kifamilia au mizimu ya kwao na una vitu vingine ambavyo vinahusiana sana na vijamaa. Na kama huyu mtu labda ana matatizo ndoa na vitu vingine, basi mizimu au ukoo kwa mama na baba unagombana, yani kindugu, kama wenyewe hawana maelewano, ndo maana unapata na wewe matatizo. Kama unaendelea safari katika masuala ya kuchuma, basi nenda, usihakikisha usiwaage jamaa na usiwafuatilie na usiwaeleze kwamba unaenda wapi, unaenda kufanya nini na vitu kama hivyo, utakwenda kwenda mambo yako yanaenda vizuri. Lakini koo la tano inaitwa kausaji mzazi. Koo hili linazungumzia sana mapenzi ama mahaba, yaani kila kitu kinachohusiana na koo hili huwa inadili sana na wanawake. Ina maana kama mgonjwa anaumwa, basi ugonjwa amerogwa na mwanamke. Lakini kama anatafuta kitu, kwa mfano mama mjamzito atazaa mtoto wa kike. Lakini kama anahitaji kufanikiwa labda katika mambo yake, basi ajidili sana na wanawake. Yaani kwa hili ukimtazamia ambaye anataka kufanya naye kazi mtu, anataka kumwajiri mtu, basi akaona kitu hili, basi ajue kitu ni wanawake. Lakini vile vile liko linatabiri kwamba chunga sana hivyo hivyo na wanawake, wanaweza wakakubogisha au wakakuingiza sehemu mbaya. Koo la sita linaitwa sinkafu. Koo hili linadili sana na mambo ya vifungo, nuksi, kufungikiwa mambo yako. Koo hili linasimamiwa sana na mambo ya zohari zohari, yani mambo ya kichawi chawi chawi chawi, mambo mabaya mabaya. Ina maana koo hili mtu akakufanyia akakuwekea labda kwenye yai na vitu vingine, na uwezo wa kufunga mambo yako na vitu vingine. Lakini kama ni mgonjwa, basi mgonjwa huyo basi amefungwa. Ukimfungua tu mambo yake yataenda vizuri. Lakini kwa hili vile vile ukilichukua labda ukaandika kwenye nazi na vitu vingine, unaweza kumfungua tena mtu vile vile. Uzuri wa koo la sinkafu. Lakini koo la saba linaitwa inkisi. Inkisi linasimamia mambo mabaya kupita yote. So sawa, kifungo kikali, kufungika kila kitu, nuksi kali, na kama ni mgonjwa anaweza akafa.
Sawa sawa, na maradhi yake inakuwa ni mazito zaidi. Ukiangalia sinkifsi, hata kama una safari yako ukapata sinkifsi, basi usiende, utamaliza tu vitu vyako au utajienda tu kusababisha matatizo bure katika hiyo safari. Lakini kama unafanya biashara ukapata sinkifi, hakikisha biashara hiyo unaachana nayo. Na kama umemtazama mtu labda unampenda na vitu vingine ukapata sinkisi, basi achana naye. Katika koo la 8 linaitwa Mirihi. Kwa hili sana linasimamiwa ni uchawi na jini. Uchawi huo lakini ni wa mwanamke. Sawa sawa, inasimamia uchawi wa wasiwasi, mwanamke au kila kitu ni kibaya. Yaani kitu hichi kama mtu ambaye anataka kutumia biashara, basi biashara yake ina nuksi kali, na kama anasimamia anataka kuangalia safari, basi safari hiyo ina nuksi kali. Ina maana kila kitu katika upande wake ni damu, ni nyekundu kabisa. Ukiangalia katika Mirihi ukipata koo la 8. Lakini vile vile kama ni mgonjwa, mgonjwa amerogwa na ndugu na jamaa, lakini ana jini katika mwili wake. Na vile vile kama utaangalia kuhusiana ni nani ambayo ataikusaidia, basi huyo ambaye anataka kukusaidia anaweza kusababishia uchawi akakuroga huko mbeleni. Koo la 9 linaitwa Bayadha. Kwa hili linasimamia sana mwili, jini au kupata hela au sawa. Una kwa hili la Bayadha linazungumza sana, unakuta linahusu sana na masuala ya kijini, yani mwili wako labda una matatizo ya kijini, kama ni nani, una mtu huyu anapenda sana kuwa anaota ndoto za kama anaokota hela au na vitu vingine, huwa anasimamiwa sana na Bayadha. Lakini hizo sio hela kweli, ina maana huo hiyo ni sanda unayoiota hapo au ni uchawi vile vile. Lakini kama mtamtazama kuhusiana na maradhi, maradhi haya ni tumbo na huwa linamsumbua sana usiku. Sawa sawa. Na sababu kubwa na kingine kinachomsumbua mtu ukimwona ni Bayadha, basi mtu huyo hapatani na ndugu zake. Yani yeye mwenyewe mtu anajipeka kinafsi nafsi nafsi, na maana kila jambo linamuelemea kutokana na watu hawampendi. Koo la 10 linaitwa Shemsi, kama tulivyozungumza. Koo hili hapa sana husiana na nafsi njema. Kama ni mwanamke au mwanaume, basi kama ni mgonjwa, mgonjwa huyo ana jini simba. Na hii inazungumzia sana kitu kurudishwa. Mfano kama uliibiwa, basi kitu hicho kitarudishwa. Kama pesa labda hivi ulichukuliwa nyota itarudishwa na vitu vingine. Kama yani jambo tu kurudi, umemtazamia mtu labda unamtaka kumwangalia, labda unataka kumfanyia kitu arudi, labda hatarudi ukipata hii Shemsi. Lakini vile vile kama unatazamia kupanda cheo na vitu vingine, basi utapanda pasina shida yeyote. Shemsi inasimamiwa sana mwangaza na hii inatawala sana siku ya Jumapili. 11 linaitwa Dhuhura. Kwa hili linazungumza sana tamaa tu ya muulizaji. Sawa sawa, mfano mtu anataka kuangalia ni labda mtu fulani, mwanamke fulani anampenda, basi ina maana yeye mwenyewe tuna tamaa zake na anampenda, yeye hampendi wala kitu kitu. Lakini na kitu, lakini ukitaka kutazama kurudi, umeibiwa, basi kitu hicho hakirudi. Na kama unamtazamia mtu labda kwa unampenda, anataka umfanyie tiba arudi, hicho kitu hakiwezekani. Achana nayo tu, yaani maana hii ni tamaa tu ya muulizaji yeye mwenyewe. Koo la 12 linaitwa ndugu adui. Ina maana watu ndugu zako, rafiki zako uliokuwa nao, tazama sana wanakufanyia sana uadui. Kwa maradhi uliokuwa nao ni maradhi ya kurogwa na adui, lakini kupigwa kuna kufungiwa mambo yako, kuwa ni mtu wa kesikesi na vitu vingine. Na hii inatumika sana mtu kumlogea awe na nuksi nuksi kali kali na vitu vingine. Kwa hiyo ukisoma mlango wa 12, koo la 12, ina maana linahusiana sana na tarikhi. Hii inahusiana sana na kuingia kitu na kutoka. Na kama mgonjwa inawezekana akawa ana kwenye mwili wake ana jini mwalimu, au kama maradhi yake yameyakushikwa sana. Yaani kama atapandisha basi anapandisha jini mwalimu. Lakini kama ni maradhi ya mtu kulala kitandani, inawezekana niko tamati, ina maana hii ni twarika. Kama unafanya biashara basi biashara yako hiyo ni kuchunga sana. Inawezekana watu wamekufanyia kama kachuma ureti, ina maana kila kitachokuingia na kitatoka tu. Koo la 14 linaitwa mwalimu. Kwa hiyo inasimamia sana mambo ya uongozi, inasimamia sana mizimu ama uganga, inasimamia sana masuala ya cheo, inasimamia sana mambo mazuri mazuri. Lakini kama mtu anasema analalamika maradhi na matatizo amefungika, basi ajiangalie tu mizimu yake yeye mwenyewe au uganga wake, mizimu ya uganga wake mwenyewe ndio imemfunga. Kwa hiyo ajitahidi tu kufanya matambizi na vitu vingine, mambo yake yatakwenda kwa vizuri. Koo la 15 utajitimai.
au kaburi. Kwa hiyo hapa inahusiana sana na masuala ya kaburi, kufukiwa, kufungwa, lakini masuala yako mengi sana yani kuzikwa kaburini. Na maana labda mtu amekuokota amekuzika kaburini. Kama unafanya biashara yako unaona ina haiendi, basi unajua biashara hiyo imezikwa kaburini. Unaona mgonjwa, maradhi, basi ana jini kaburi na vitu vingine au jini maiti. Kwa la 12 16 linaitwa Nakul Ahadi. Kwa hili inahusiana sana na ahadi. Kama mtu ana ugonjwa basi ana maradhi, maradhi yanasababishwa. Kama mwanamke ana jini wa kiume, kama mwanaume ana jini wa kike, ina maana jini mahaba. Na kama unaona mambo yako hayaendi, ina maana ni mtu wa ahadi ahadi sana. Fanya kama wazazi wako wamefariki, basi jitahidi kuwakumbuka au kuwarehemu au kuwafanyia dua au kuwatolea sadaka, na mambo yako yatakwenda kufunguka. Na kula ahadi ni mtu ambao kila jambo lako kulifanya linakwenda tu mwisho, linaingia linatoka, linaingia linatoka. Na kama unataka kufanya labda biashara na mtu ukapata na kula ahadi, basi usifanye nalo, unaweza likakusumbua na ukajikuta tu umepata ahadi mpaka mwisho na hujapata mafanikio yeyote. Huo ni uchambuzi tu wa nje, wa uchambuzi tu mdogo wa haya makoo. Ina maana kila koo lina mipango yake, kuanzia namba ukitoka moja labda ni nafsi ya muulizaji, ikiwa mbili kipato, ikiwa tatu ni kitu fulani, ikiwa nne labda ni ugonjwa, ikiwa tano uzazi, sita mpaka mwisho tamaa na vitu vingine. Kwa hiyo tutapokwenda kujua na kupata vitabu vyake, na utakwenda kuona vitu vizuri zaidi. Lakini shikeli ni kitu kizito na shikeli kina maelezo ya ajabu, na wengi sana wanapenda kuitumia kutokana na tabia yake ya haraka kupata majibu. Mimi ni Nado Online TV, mimi ni Mwalimu Ibuka. Nitafute kwa 06 55 95 55 94, na hiyo ni namba yangu ya WhatsApp. Kwa ushauri, maoni na mambo mengine kokote ndani na nje ya nchi, basi unaweza ukanipigia ama ukanitumia message. Kwa wale waliokopo Tanzania, tutakwenda kuwasaidia sana sana. Usikose vitabu vyangu mbalimbali, Safina Nzito yenye chawi aina mbalimbali, tarasimu, mitishamba pamoja na mambo ya Qur'an. Utakwenda kukiona, kuna jiko la uganga, kuna ngome ya tiba na mambo mengine, miujiza, majina baratia, lakini na vitabu vingine ambao utaponipigia simu au utaniomba WhatsApp, nitaweza kukutumia na nikakuelekeza kwa bei rahisi kabisa, ili na wewe uweze kwenda kujitatulia matatizo yako mwenyewe. Lakini una maradhi imefungika na nuksi na mabaraha, unataka kuita kwa mbali, unamhitaji, unahitaji kinga, masuala ya madini, una migodi yako, una maduara na vitu vingine, unaweza tukaelezana na nikakupa maelekezo au nikakusaidia kwa dua, ushauri na vitu vingine, na ukaweza kupata kilichokuwa chako pasina kuwa na kinyongo chochote. Lengo tusaidiane kutoka katika nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Lakini kama wale ambao nilivyozungumza wenye maradhi mbalimbali, pressure, vidonda vya tumbo, kichwa, sukari, bawasiri pamoja na maradhi ya kansa, matatizo ya nywele kunyonyoka, ngozi na vitu vingine, usiseme nimehangaika sana, una unene kupita kiasi, una matatizo ya kutaka kizazi, pressure na mambo mengine, basi mtafute tu Bi Zainab kwa 0655 07 13 81 85 86, na yeye atakwenda kukupa ushauri zaidi, kwa sababu watu wengi sana unamkuta yeye mwenyewe ana mapresha ya kushuka, anatumia madawa yenye pressure ya kushuka. Lakini vile vile unakuta mtu kila siku mtu ana maradhi tofauti tofauti, labda ajui kupitia na blood group blood yake inahitajika ale vyakula fulani au atumie nafaka fulani, asinywe, asitumie mboga fulani. Kwa hiyo unajikuta yeye anakwenda kutumia, mwisho wa siku anakwenda kupata maradhi kila siku anaongezeka. Kwa hiyo unapomtafuta mshauri atakwenda kukushauri na vitu vingine, na usiseme ah, bwana mimi nimehangaika huku na kule, imeshindikana. Hakuna kitu kimeshindikana. Kuna watu ambao walikuwa hawajui kabisa habari za shikeli, lakini kupitia Nado Online TV mpaka leo nao wanajua kumbe koo la kwanza ni hivi. Na watu sio wote wanajua makoo yote haya 16 kwa majina yake. Unakuta mtu mwingine anakwambia mimi najua tu kama kuna sinkafu, kuna dhahari, sijui kuna dahera na vitu vingine, lakini ukimwambia kumbe kuna kausaji mzazi na vitu vingine anakuwa hafahamu. Kwa lengo ni kukutoa sehemu moja kwenda nafasi nyingine, lakini yote na yote insha Allah taala, mchango wako wa ushauri, maoni na mambo mengine ili Nado Online TV ifike mbali ni muhimu zaidi. Sio kose kuwatangazia ndugu na majamaa, lakini kujiunga katika grupu langu la WhatsApp nayo ni kitu muhimu sana. Assalamu alaikum.